Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Kiswahili Mtaani. Na leo katika kipindi hiki tunaangazia maneno mbalimbali ambayo yaliweza kutumiwa na wananchi katika kipindi cha uhuru. Mimi ni Rose Masaka, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Neno hujumu ni kitendo ambacho kinakwenda tofauti na yale mazingira ya kawaida katika ustaarabu wa kawaida. Kwa mfano unakwenda kwenye mbuga za wanyama na kuua tembo bila vibali, unahujumu. Ni kwenda, yani ni kufanya jambo lililo tofauti na sheria za nchi. Yes.
Mhujumu ni mtu ambaye yeye anahujumu, ni mtu ambaye anaishi kwa njia ambayo si halali, ambayo yeye huwa anafanya vitendo vya kuweza kuiathiri nchi au mtu au watu. Anahujumu, yani ni mtu ambaye anaishi kama anaishi kwa kudanga, kwa kunyang'anya au laghai. Huyu ni mhujumu.
Mhujumu ni mtu ambaye anafanya baadhi ya malengo yasifanikiwe. Kwa mfano, watu wanataka kufanya hata kujenga bwawa, lakini yeye pengine hapendi eneo lile liwe na bwawa, au sio bwana? Atafanya kitu ambacho atafanya lile bwawa lisifanikiwe. Au kuna bidhaa zipo, lakini yeye anaweza akafanya mpango zile bidhaa kuzizuia, pengine kwa uwezo wake au kwa njia yoyote zisambae kwa wengine. Kwa hiyo watu wanaathirika wakati kile kitu kipo.
Mhujumu ni yule anayehujumu mali au fedha, anazitumia vibaya. Mali, fedha, vyote anavitumia vibaya, ndio anahujumu ile mali ili wenzake wasiendelee.
Mhujumu ni watu wanaohujumu wenzao uchumi, kujilimbikizia wao mali. Wenzao wanabaki wako chini.
Tumekuwa tukisikia sana kwamba uhujumu uchumi, wahujumu uchumi. Tunaposema uhujumu, uhujumu ni ubadhirifu, ni ubadhirifu au utumiaji wa mali ya umma isivyostahili, au ni matumizi yasiyo sahihi ya mali ya umma.
Jamani.
Kwa maana ya kwamba tunasikia kwamba kuna uhujumu wa tembo. Tembo ni nyara za taifa. Kuna uhujumu wa wanyamapori. Wanyamapori ni nyara za taifa. Ni nyara za taifa kwa maana kwamba ile ni mali ya umma, ni mali ya serikali, ni mali ya taifa. Sasa unakuta kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaamua kutumia hivi vitu kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Kwa maana kwamba huyu anatumia mali ya umma isivyostahili.
Na nadhani si ya umma tu, inafika mpaka kwenye ngazi hata za mtu binafsi. Unajua kuna watu wanaweza kuwa na kikundi chao, watu wachache tu, kikundi chao, lakini ukuta mtu anahujumu.
Na
Kuhujumu kunaweza kuwa mtu hata kwenye taasisi ya mikaa ana vile vitu vya taasisi kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, yeye anafanya nini? Anajimilikisha, anavifanya vinakuwa vya kwake.
ndio tumekuwa tukisikia, tumekuwa tukisikia kwamba mtu anaihujumu taasisi. Mtu inawezekana hata katika ngazi ya familia kwamba mtu anaihujumu familia, kwamba kuna siri za familia ambazo mtu mwingine hapaswi kuzipata, lakini yeye anachukua anazipeleka kule, na anapozipeleka kule maanake ni kwamba familia inapata madhara, familia inaathirika, maanake tayari huyu mtu anaihujumu familia, huyu mtu anahujumu taasisi.
Lakini yeye anachukua na anazitoa nje. Kwani
Maanake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa vinufaishe taasisi, lakini kwa namna yake, pengine kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, basi anaamua kupindisha au kufanya kwa maslahi yake binafsi, na taasisi inapata hasara au taasisi inashindwa kufikia
Kwa hiyo
Malengo yake. Maanake huyu mtu anahujumu.
uhujumu umekuwa mpana kidogo na bado umeingia hata kwenye masuala ya mpira.
Naam, naam.
Unakuta timu fulani inafunga sio kwamba huyu mtu katuhujumu.
Mwadilifu manake ni mtu ambaye matendo yake yote yanakwenda kufuata taratibu. Anafanya mambo yake kwa kufuata taratibu zinazotakiwa katika maisha.
Mwadilifu ni mtu ambaye yeye ni kwamba haingilii haki za watu. Kwa mfano, ukimtuma kitu, bwana, hii shilingi 50,000 mpelekee fulani, itafika. Hata akiwa peke yake, kuna jambo ambalo anaweza kafanya watu wengine wasimuone, lakini kwa ule uadilifu wake hatolifanya. Anaweza kaokota pesa akiwa peke yake, lakini pesa ile akaenda kuitangaza.
Mwadilifu ni yule mtu mwaminifu. Mwadilifu na uaminifu ni kitu kimoja.
Mwadilifu ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye heshima.
Uadilifu, ninavyofahamu mimi, uadilifu ni mwenye kupenda haki. Ina maana hapendi kudhulumu wala kudhulumiwa, yeye anapenda haki. Ndio utasikia huyu bwana mwadilifu sana katika mambo yake.
Mwadilifu ni mtu ambaye anafuata mambo yote mema duniani. Huyu ni mwadilifu, na kama kazi anafanya kazi kwa uadilifu, anafuata sheria za kazi na miongozo yake. Huyu ni mwadilifu na ni mchapakazi, si mwizi.
Naposema kwa mfano uadilifu ni ufanyaji wa matendo mazuri au matendo yaliyo mema. Na tunaposema kwamba huyu mtu ni mwadilifu, tunaposema kwamba huyu mtu ni mwadilifu, manake ni mtu muungwana anayependa kutenda haki. Huyu mtu ni mwadilifu.
Kwa hiyo anafuata sheria
Sheria, kanuni na taratibu wafaidike kupitia yeye.
na anapenda watu wengine wafaidike, sio yeye tu.
Hajiangalii yeye peke yake, kwamba huyu mtu ni mwadilifu, kwamba ni mtu ambaye anatenda matendo mema, ana maadili mema.
Mwadilifu ana maadili.
Naam.
Maana yake haijalishi kwamba ninaonekana sasa hivi mbele ya watu nifanye kitu fulani, lakini nikiwa peke yangu nifanye tofauti.
Ili hapana. Naam, naam, naam. Hapana.
Maana yake mtu mwadilifu anakuwa ni yule anaweza kufanya vizuri akafata sheria bila hata kuangaliwa na mtu, iwe ni usiku iwe ni mchana, au peke yake au na watu wengine, huyo bado atakuwa ni nani?
Vizuri. Naam, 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 naam. Awe na watu wengine. Yeye wakati wote ni mtu ambaye anafanya matendo mema, anatenda kwa haki. Huyo mtu ni mwadilifu. Hatendi kwamba ili watu wanione. Hapana. Yuko mbele za watu atatenda vile vile. Yuko peke yake atatenda vile vile.
Atatenda vile vile.
Bepari katika mazingira ya kawaida, bepari ni yule ambaye anaishi kwa kunyonya juhudi za watu wengine. Kwa mfano, anawafanyisha watu kazi kubwa, lakini anawalipa kipato kidogo kisicholingana na uzito wa kazi ambao wameifanya.
Bepari ni mtu ambaye anayemwajiri mtu kwa kima kidogo kuliko kazi anazozifanya.
Bepari ni mtu ambaye ni mtu tajiri, lakini anaishi kwa ajili ya kunyonya watu. Huyu ni bepari. Ni tajiri lakini hela zake anazipata kwa ajili ya kunyonya watu. Yaani nafikiri umenielewa. Huyu ni bepari.
Bepari ni mtu ambaye anawatumikisha watu kwa mapato madogo, kwa ujira mdogo, yeye anachukua mapato mengi, na watu hao wanakuwa hawana haki wala kauli mbele yake.
Bepari ni wale watu wanaowanyonya wenzao. Wanawanyonya wenzao.
Bepari huyu yeye kazi yake kuwanyonya wanyonge.
Bepari huyu, bepari bwana huyu mtu ni bepari.
Bepari neno ambalo tunalo tunalitumia, lakini ukiangalia kwamba msingi wake hasa umetokea huko
Kule ambako tulikuwa tunasema kwenye ukoloni.
enzi za ukoloni kule, kwamba huyu bwana ni bepari, huyu bwana ni bepari, bepari. Na hata sasa kwamba tumetoka huko, Lakini sasa hivi pia kuna tunasema kwamba nchi za kibepari au nchi za magharibi. Nchi za magharibi tunasema kwamba ni nchi za mabepari. Kwa nini nchi za mabepari? Kwa hiyo bepari tunasema kwamba ni mtu ambaye anakuwa anamiliki njia kuu za uzalishaji.
Sio njia tu, njia kuu.
Njia kuu za uzalishaji. Kwa maana kwamba tunaweza tukazungumza masuala ya uchumi, kwa maana kwamba viwanda, tunaweza tukazungumzia masuala ya ardhi, kwa maana kwamba huyu anamiliki ardhi kubwa, kwa maana ya kwamba vifaa vya uzalishaji, kwa maana ya kwamba tunaposema kwamba kwa mfano kwenye kilimo tunahitaji kwamba tuna ardhi, kwamba tunahitaji vifaa au zana za uzalishaji, kwa maana tunahitaji matrekta, tunahitaji sijui vitu gani.
Uchumi. Utawala.
Ni kwamba huyu bepari ndio mmiliki wa hivi vitu vyote. Kwa maana yake huyu ni mtu ambaye anakuwa anamiliki njia kuu za uzalishaji. Huyu ndio mtu anayemuita bepari, na anakuwa ni tajiri mkubwa huyu, kwa sababu mtu anayemiliki njia kuu za uzalishaji, huyu mtu anakuwa ni tajiri.
Njia kuu za uzalishaji.
Na unaweza ukaona kwamba hata watu ambao ni wana uchumi wa kawaida tu, hata huko mtaani unaweza kukuta kwamba vijana wanasema ise Kusanja bwana, Kusanja ni bepari bwana. Kwa nini bepari? Anamiliki gari nzuri, anamiliki nyumba nzuri, ana ardhi kubwa pale, wanakuambia bwana Kusanja ni bepari.
Bwanyenye ni mtu ambaye anajipendelea kila kitu, anapenda akipate yeye na wenzake wapate kidogo. Matokeo yake uchumi wote anaubeba mikononi mwake.
Bwenyenye ni mtu ambaye amekaa, wengine wanamtumikia.
Mabwenyenye ni wale ambao watu wanategemea wafanyiwe kazi, wengi wao wako hivyo, wafanyiwe kazi na watu wengine, wao waishi tu.
Bwenyenye ni watu wale wanalibikizia mali, ndio wale mabwanyenye wale.
Huyu bwanyenye bwana anakuja kwenye sehemu moja, huyu anawatumikisha watu, yeye kile kipato anachukua kipato kikubwa, yeye anabaki na kipato, nyinyi mna wengine mliotumikishwa mnabaki na kipato kidogo.
Tumekuwa tukisikia mara kwa mara sana, na hasa katika maeneo ya miji. Hata hapa Dar es Salaam unaweza kusikia watu wanasema kwamba huyu bwana ni bwanyenye bwana huyu. Huyu bwana ni bwanyenye huyu. Au mtu anakuambia kwamba wewe bwana wewe bwanyenye. Kwa bwanyenye ni mtu ambaye anakuwa anaishi, kwa ni mtu ambaye anakuwa ni tajiri. Tajiri, mfanyabiashara mkubwa, na mara nyingi utajiri huu unakuwa umetokana na mali za kurithi au alizotafuta mwenyewe.
Za kurithi au alizotafuta mwenyewe.
Au alizotafuta mwenyewe. Naam, na wanakuwa wanamiliki ardhi kubwa sana, wanakuwa wanamiliki biashara kubwa sana, lakini maisha yao wanakuwa wanaishi mjini. Na wakati mwingine unaweza kukuta kwamba hasa watu ambao watu wanakuwa wanaita mabwanyenye au bwana bwanyenye au mwinyi, kwamba ni mtu ambaye anakuwa anaishi mjini, hana kazi maalum ya kufanya, lakini yuko mjini.
Hiyo ni kwa mujibu ya huku nani mtaani wanachozungumza.
Inawezekana ikawa ni mtaani.
Bwanyenye. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe ni bwanyenye bwana, afu hili limetumika kipindi kile cha ukoloni, kipindi ambapo wale watu walikuwa na tawala wale watu nimesema wale watu kwa sababu walikuwa ni wakoloni. Kwa kipindi kile walipokuwa na tawala ndo ili bwanyenye sana limetumika. Hata kwenye hotuba nyingi za Mwalimu Nyerere utasikia akisema wale mabwanyenye, mabwanyenye. Kwa hiyo bwanyenye ndo kama hivyo kwamba ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, mtu anamiliki vitu vikubwa.
Mustakabali maana yake ninavyofahamu mimi ni kumaliza kwa neno.
Mustakabali ni ile desturi ambayo inamfanya mtu matendo yake yaende kutokana na matakwa ya mahali ambapo anaishi.
Mustakabali ni maelewano. Kuna mustakabali mzuri. Mimi nina mustakabali mzuri labda na mke wangu, na mustakabali mzuri na rafiki yangu pale, tunakwenda tunaelewana, ndio mustakabali.
Mustakabali maana yake ni maafikiano. Ni kwamba kwa mfano watu watakuwa kuna jambo fulani linafanyika, lakini watu hawaelewi lengo lake, lakini kule mwisho wa lile jambo ndio mustakabali, yani maafikiano mwisho wake kule ndio mustakabali.
Mustakabali ina maana watu ni kuangalia mustakabali wetu, yani tuangalia mustakabali wetu, yani tunaangalia hali nzuri ya maisha yetu.
Mustakabali imekuwa ikitumika sana. Kwa mfano mtu anasema kwamba mtu anaweza kawa yuko shule. Kwa mfano hata wanafunzi wa chuo kikuu. Unakuta mtu anakuambia kwamba ndugu yangu, yani sioni kabisa mustakabali wa masomo yangu. Mtu anakuambia sijui kabisa mustakabali wa maisha yangu. Kwa hiyo mustakabali, tunaposema mustakabali, ni hali ya mwelekeo wa baadaye. Kwamba mwelekeo wako wa baadaye ukoje, au mwelekeo wa jamii ukoje. Mustakabali wa taifa, kwamba je, mustakabali wetu wa taifa ukoje?
Wa taasisi,
Mustakabali wetu wa taasisi ni nini? Kwa maana kwamba mwelekeo wa baadaye, mwelekeo wa baadaye wa taasisi yetu ni upi? Mwelekeo wangu wa masomo ni upi? Kwa hiyo tunapozungumzia mustakabali, manake ni mwelekeo wa baadaye.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo inamaanisha kwamba mustakabali, kila mwanadamu ana mustakabali.
Naam.
Kila mtu ana mustakabali.
Naam, naam.
Unakuwa na malengo ya mbele, kuna nini mbele ambacho unakitarajia. Kwa hiyo hii inakuwa inatufungulia njia ya kuona mbele kuko namna gani, kwa maana ya kuwaza kile ambacho unachokifanya na matokeo yake yatakuwa namna gani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo tukisema mustakabali wa taifa uko namna gani, maanake kama tumekuwa na sera zetu kama taifa, tumekuwa na kitu ambacho tunakiona mbele yetu, kile kinakuwa ndo mustakabali wetu.
Ndio, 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 ndio. Naam. Kwamba mwelekeo wetu ukoje? Naam.
Mwelekeo wa usema wa vyama vya siasa uko namna gani, mwelekeo wa elimu uko namna gani.
Naam, naam, naam. Mwelekeo wetu wa uchumi uko namna gani?
Sasa hivi tuna habari za viwanda sana, bado tunaendelea navyo.
Naam. Naam, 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 naam.
Kwa mustakabali wetu tulionao ni viwanda, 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 kila sehemu kuwe na viwanda.
Naam. Naam, naam. Kwa maana yake, kwa mwelekeo wetu kama taifa ni kwamba tuwe na viwanda vingi, tuzalishe bidhaa zetu wenyewe, tutoe ajira nyingi, watu wapate pesa, watu waondokane na kile kiwango cha umaskini kipungue. Mwelekeo wetu wa taifa ni kuwafanya watu wawe na uchumi wa kati. Kwa mustakabali wetu kiuchumi, maana yake ni kwamba mwelekeo wetu kama taifa kiuchumi ndio.
Mimi nadhani watu wote tunatamani kuona maisha yakiwa mazuri kwa watu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mustakabali, ndugu mtazamaji, usiache kuwa na mustakabali kwenye maisha yako.
Naam.
Lazima unao, labda ukujua tu unaitwa namna gani kwa neno moja, ule mtazamo ambao unakuwa unao wakati unafanya jambo au wakati unaishi, kile kitu ambacho unakiona mbele yako, ile mtazamo wa maisha yako ya mbele. Mtu akikuuliza unaona nini baada ya miaka 5 ijayo, unaona nini baada ya miaka 10 ijayo, huo anauliza habari za mustakabali wako, mwelekeo wako uko namna gani.
Mustakabali wako, mwelekeo wako ni upi? Naam.
Mzalendo ni mfia nchi yake, yule mtu ambaye kila siku anapenda nchi iende kwa kufuata taratibu, iwe na amani, anasaidia nchi yake katika mambo mbalimbali, kutoa taarifa ya vitu ambavyo anaona haviendi sawa na vitu kama hivyo.
Mzalendo kwanza awe mtu wa nchi hiyo na ana uchungu wa nchi hiyo, au mtu wa eneo hilo na awe na uchungu wa eneo hilo, asiwe miongoni mwa watu wenye kuhujumu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaathiri eneo hilo au nchi hiyo.
Mzalendo ni mtu anayeipenda nchi yake, anaishi kwa kuipenda nchi yake. Huyo ni mzalendo.
Mzalendo ni mwananchi anayependa nchi yake.
Uzalendo ni hali ya mtu kuwa tayari kuipigania nchi yake hata ikibidi kuyatoa maisha yake kwa ajili ya nchi.
Kwa hiyo ni upendo juu ya nchi.
Ni upendo Ni upendo.
juu ya nchi. Kwa hiyo mtu anaweza kawa ni mzalendo wa nchi yake, akawa mzalendo kwenye familia, mzalendo Anaweza kuwa mzalendo, mzalendo wa mambo yote, yaani kupenda kile kitu cha kwako, kupenda nchi yako kwa moyo wako wote.
kwenye familia pia. Naam, uzalendo tunaweza tukaizungumza katika mawanda mapana. Kwa sababu tunapozungumza uzalendo sio lazima tu tuzungumze kwamba katika mawanda finyu kwamba ni kwa nchi peke yake, kwamba mtu yuko tayari kuipigania nchi yake na ikiwezekana hata kutoa maisha kwa ajili ya nchi yake. Tunaweza tukazungumza katika mawanda mapana kwa maana ya kwamba baba uko tayari kuipambania familia yako usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata mahitaji yao ya msingi. Na hata anapotokea simba kwamba wewe baba upo tayari kufa kwa ajili ya kuilinda familia yako, tayari wewe ni mzalendo kwa familia yako. Kazini pia kwamba taasisi kwamba upo tayari kuipambania, kuipigania na kuitangaza na kuilinda taasisi yako kwamba isiingiliwe na mambo ambayo yanaweza yakahatarisha ustawi wa taasisi yako. Tayari wewe ni mzalendo. Kwa nini? Wewe ni mzalendo kwa taasisi yako. Kwa uzalendo tunaweza tukauzungumza katika mawanda mapana, lakini pana ya msingi inabaki pale pale kwamba mtu anakuwa yuko tayari kulinda na kupigania kile ambacho anaamini kina manufaa kwake binafsi na kwa jamii nzima.
Mfujaji ni yule mtu anatumia pesa kwa fujo. Anafuja pesa, anafuja mali, anatumia pesa za umma au zake mwenyewe. Hata mwenyewe unaweza ukafuja hela. Unachukua hela unakwenda kunywa hapa au nani, labda unakwenda kwa hapa kina mama, unafuja hela tu. Yani unatumia hela kwa njia ambayo haitakuletea tija. Unafuja hela, ndio haitakuletea tija. Unafuja hela, unatumia hela vibaya. Kwa kifupi unatumia hela vibaya.
Mfujaji ni mtu anayetumia kipato chochote kile anachokipata kwa njia isiyokuwa halali. Kwa mfano, anaweza akawa hata ndani mwake anapika vyakula ambavyo si uwezo wa kula katika nyumba ile, lakini mahala pa kula kilo moja yeye atapika hata kilo 3, zingine zinachezewa zinatupwa. Mahala pa kwenda mahala, kwa mfano wengine wenzetu walevi anaweza kunywa bia moja yeye akanunua nyingi akawapa watu wengine mpaka au kwa mfano mtu ambaye amekabidhiwa mali ya umma, yeye anakiuka ule mshahara wake, anakwenda anaingia mpaka katika malengo mengine, akipata nafasi atafuja ule mshahara atatumia yeye.
Mfujaji ni mtu ambaye anafuji mali, yani anaitumia vibaya mali au pesa, mali yoyote anaitumia vibaya, tofauti na malengo. Mfujaji.
Ufujaji wa mali ni kutumia mali yani kutumia mali kinyume na matakwa yanavyotakiwa.
Mfujaji huyu sasa, huyu mfujaji sio mzuri, kwa sababu huyu hupenda kuchukua mali za wenzie, alafu yeye akajilimbizikia na anakuwa anazifuja fuja mali. Huyu ndo maana ya ufujaji.
Mfujaji huyu mtu wa aina gani? Huyu mtu anafuja, unasikia tu mtu anafuja mali sana huyu. Huyu mtu ni mfujaji. Huyu mfujaji, labda niseme tu moja kwa moja, mfujaji ni mtu ambaye anatumia mali, anatumia mali vibaya, anafuja, anatumia ovyo ovyo, anashindwa kuwa na maadili. Kwa hiyo kinaweza kuwa ni kinyume cha mwadilifu. Kwa hiyo mfujaji ni yule mtu ambaye anakuwa anafanya vitu bila kujali, anafanya tena, anafanya katika upande ambao unaathiri Zaidi, unakwenda kuharibu kama ni uchumi, kama ni maisha ya mtu mwingine.
Naam, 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 naam.
Hata ukiwa peke yako umepewa mali, unakwenda kuitumia vibaya, unaitapanya, huku na huku bila mafanikio ya mbele.
Naam, naam.
Kwa hiyo mustakabali wako unakuwa ni wa kudumbukia kwenye shimo badala ya kuipanda juu.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Huyu mfujaji huyu kwamba kama nilivyoeleza kwamba ni mtu ambaye anakuwa anatumia mali za watu wengine bila utaratibu. Ehe. Maana anatumia mali inaweza ikawa ni za watu wengine, hata zake mwenyewe bila kuwa na utaratibu.
Na hata zake mwenyewe.
Kwa hiyo mtu ambaye hana kanuni bora za namna gani aweze kutumia mali anazokuwa anamiliki yeye mwenyewe au mali za watu wengine. Kwa hiyo huyu ni mfujaji. Au nikitumia mali vibaya, naona mustakabali wangu utakuwa ni
Unakuwa pia uzalendo unakuwa hauna.
haupo. Naam.
Kwa hiyo enzi yako haitakuwa na kumbukizi.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo yaani uzalendo huna, wewe sio mtu wa kukumbukwa, na kama tukikumbuka basi ni katika mabaya.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. Na jamii kwa kweli, jamii tujitahidi sana.
Okay.
Tujitahidi sana kutenda mambo ambayo yatakumbukwa na jamii.
Tuwe waadilifu.
Yaani tujaribu sana kutenda mambo mema, mambo mazuri ambayo yatakumbukwa na jamii hata tutakapokuwa hatupo,
Hata tutakapokuwa hatupo, tutende kwa uadilifu na tuwe wazalendo sana sana kwa taifa letu na kwetu binafsi.
ili tuweze kukumbukwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Kiswahili Mtaani, natumai kwamba umeweza kuyajua baadhi ya maneno ambayo yalitumiwa na watu wa enzi hizo katika harakati za kupigania uhuru. Na kisha wataalamu wa lugha adhimu ya Kiswahili BAKITA wametuambia maana ya maneno hayo, kwani kuna baadhi ambayo yamekuwa bado yakitumika na mengine yamesahaulika. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.